Ndugu zangu wa Tanzania, kwa majina naitwa Mason Kimbo, ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Leo nimeona ni vyema kumpongeza rais wangu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi pamoja na viongozi waandamizi wa chama chetu cha Mapinduzi kwa kubuni harambee ile iliyofanyika Dar es Salaam tarehe 12 mwezi huu. Harambee ile imehakiki na kuthibitisha mapenzi ya Watanzania na wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa chama chetu cha Mapinduzi pamoja na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ndugu zangu wa Tanzania, mara baada ya harambee ile mliona kumeibuka hoja mbalimbali za wanaharakati na watu mbalimbali wakikosoa ya kwamba Chama cha Mapinduzi kimechangisha kiasi cha fedha bilioni 100 kwa ajili ya shughuli ya kampeni tu. Nimeona ni vyema leo pia kuwaelezea bayana watu hao na wanaharakati hao ili waweze kuelewa kama hawakusikiliza vyema katika uzinduzi wa harambee ile, wakati katibu mkuu anatoa maelezo juu ya msingi na chimbuko la harambee ile. Mtakumbuka katibu mkuu wa chama aliweka bayana msingi na chimbuko la harambee kwamba mara baada ya uzinduzi wa jengo la makao makuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Dodoma, waliibuka wanachama na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi wakiomba kuchangia ujenzi wa jengo lile la makao makuu. Waliandika barua na wengine walituma message ambazo ziliwafikia viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi. Maombi yale ya makada wetu na wanachama wetu yalifikishwa katika vikao vya maamuzi vya juu vya chama, na mheshimiwa mwenyekiti wa chama akasema kwa kuwa tunaelekea katika uchaguzi mkuu, si vyema kuwa na harambee ya jengo na kuwa baadaye na harambee kwa ajili ya uchaguzi. Kwa hiyo ikaonekana ni vyema kuwa na harambee moja itakayobeba shughuli ya kampeni na itakayobeba shughuli zingine za maendeleo ya chama chetu. Ndipo ikazaliwa harambee ile ya tarehe 12 CCM Dinner Gala ambayo ilifanyika pale Dar es Salaam na kuhudhuriwa na wanachama wengi wa Chama cha Mapinduzi, makada wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wenye mapenzi ya dhati na serikali yao na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nimeona leo hii ni vyema kuwafahamisha Watanzania, wanachama wenzetu na watu mbalimbali ambao hawakuelewa dhima na lengo la harambee ile ambayo ililenga kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 100. Kwa hiyo ni vyema mkaelewa kuwa bilioni 100 si tu kwa ajili ya uchaguzi, hapana. Bilioni 100 ni kwa ajili ya kampeni, lakini pia vile vile ni kwa ajili ya shughuli mbalimbali na kuendeleza miradi mbalimbali ya chama chetu, ikiwa ni pamoja na jengo la makao makuu ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu wa Tanzania, kumekuwepo pia na hoja za hawa wanaharakati kuwa wafanyabiashara waliochangia katika harambee ile watakwepa kodi ama hawatalipa kodi kwa hiari. Nataka niwahakikishie Watanzania, nataka niwahakikishie wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwamba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ndiyo iliyoweka mazingira bora yaliyowavutia wawekezaji wa ndani na imewekea mazingira bora ambayo imewawezesha wawekezaji wa ndani na wafanyabiashara wa ndani kukua, hata wakaweza kuvutiwa na chama chetu na kuja kutupa sapoti katika harambee ile. Nataka kuhakikishia Watanzania, serikali yetu chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan imejipanga vyema na inaendelea kujipanga kuhakikisha kwamba inaendelea kuweka mazingira bora kwa wafanyabiashara wote wa ndani ya nchi yetu, na kwamba hakuna mfanyabiashara yoyote atakayeonewa huruma au kupewa msamaha wa kodi bila kufuata sheria na taratibu za nchi yetu. Nataka kuhakikishia kwamba serikali yetu imejipanga na haitamuonea haya mtu yoyote yule ambaye atakwepa kodi, ama amekichangia chama chetu ama hajakichangia chama chetu. Mtakumbuka ya kwamba harambee ile hakuna hata mmoja aliyelazimishwa kwenda kuchangia. Kila mmoja aliwiwa kwa mapenzi yake na alikwenda kuchangia kwa mapenzi yake. Hivyo nawahakikishia ya kwamba serikali yetu imejipanga vyema kuhakikisha na kusimamia swala la ulipaji kodi liko pale pale kwa mujibu wa sheria na kwamba hakuna mtu yoyote atakayeonewa haya katika kukusanya kodi. Nimewapa mfano pia katika nchi ya Marekani. Mtakumbuka katika uchaguzi wa Marekani uliopita, rais wa Marekani aliyeshinda alikuwa na rafiki yake mfanyabiashara mkubwa ambaye aliweza kumchangia kiasi kikubwa tu cha mabilioni ya fedha, lakini mara baada ya hapo mambo yaliharibika. Lakini pamoja na mambo kuharibika, bado Donald Trump kama rais wa nchi Anasimamia sheria za nchi na taratibu za nchi, na kwamba hamuonei mtu yoyote haya katika kutekeleza sheria na taratibu za nchi. Kwa hiyo nitawaomba mpuuze hoja na taarifa zinazotolewa na wanaharakati mbalimbali ambao wanalenga kukikosoa chama chetu, wanalenga kutoa taarifa ambazo si sahihi. Tunafahamu wote kwamba kwa mujibu wa sheria za uchaguzi chama chochote cha kisiasa hakiruhusiwi kutumia zaidi ya shilingi bilioni 25. Hata chama chetu hakiwezi kutumia zaidi ya shilingi bilioni 25. Kwa hiyo ni vyema Watanzania watambue kwamba bilioni 100 zilizolengwa kukusanya katika harambee ile ni kwa ajili ya shughuli za kampeni, lakini pia vile vile ni kwa ajili ya kuendeleza chama chetu. Ndugu zangu wa Tanzania, katika nchi nyingi za kidemokrasia vyama vikuu na vyama mbalimbali huwa vinaendesha harambee, na harambee hizi huwa zinaitwa katika galadina, dana clubs, lakini pia na michango ya moja kwa moja. Kwa mfano wenzetu wa Marekani Democratic na Republic, wao Marekani hawana ukomo wa kuchangisha, na huwa wana akaunti mbalimbali, wana akaunti za makao makuu, wana akaunti za programu za urais, wana accounts, wana akaunti pia kwa ajili ya gharama za kisheria. Na 2024 chama cha Democratic kilichangia karibu dola bilioni 2.05. Lakini si hivyo tu, Uingereza, chama cha Labour na Conservative, Uingereza wenzetu wao wana ukomo wa changizo, ukomo kwa mujibu wa sheria yao ya uchaguzi, vyama vya siasa havitakiwi kutumia zaidi ya pound milioni 30. Na vyama vikuu katika nchi ile vilifanya machangizo ya zaidi ya pound milioni 98. Kwa hiyo mtaona ni jinsi gani hata katika mataifa makubwa na mengine yaliyoendelea vyama bado vinajichangisha kwa wanachama na wakereketo ambao wanapenda vyama vyao. Si Uingereza tu, ukienda hata Canada pale kuna vyama vya Liberal na Conservative. Pale pia wao wanafanya changizo, na kwa mujibu wa sheria zao kule za uchaguzi chama kinaruhusiwa kutumia dola za Kikanada milioni 30 mpaka milioni 40. Na kuna mgombea mmoja aliwahi kuchangisha kwa miezi miwili Canadian dollar 4.5 million. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, nimeona leo ni vyema na mimi kutumia maarifa yangu kuelimisha Watanzania wenzangu juu ya harambee ile, na kwani harambee ile imedhihirisha wazi na imethibitisha kwamba Watanzania bado wanakipenda sana Chama cha Mapinduzi. Watanzania bado wana imani kubwa na serikali yao. Watanzania bado wanampenda Mama Samia Suluhu Hassan, na ndiyo maana harambee ile imeitwa kwa muda mfupi. Wanachama wengi wameibuka, makada wengi wameibuka, na Watanzania wengi wameibuka kwenda kukichangia chama chetu cha Mapinduzi ili kiweze kuendelea kushinda kuiongoza Tanzania yetu. Ni ombi langu kwa Watanzania, tushiriki uchaguzi mkuu 2025, tuhakikishe kwamba tunamchagua tena kwa kishindo rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili aendelee kuiongoza vyema nchi yetu ya Tanzania. Mara baada ya kusema hayo, niwashukuru sana Watanzania na Mwenyezi Mungu awabariki. Asante.